Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Bisanad muttasil ila al-Imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Leo aya 63 Qalu in hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima wa yadhhaba bitariqatikumul muthla. Sadaqallahu alazim. Baada mjadala uliokuwa katikati baina ya Sayyidina Musa akiwa na mwenziwe Sayyidina Harun alayhi salam pamoja na huyu Firaun, akafikia kusema qalu, wakasema wachawi wale, qalu, wakasema in hadhani, anasema hakika hawa ni wachawi hawa. In hadhani, hakika hawa watu wawili hawa, la sahirani, hawa ni wachawi wawili hawa. In hadhani, kuna kiraa hapa, kuna in hadhani na kuna inna hadhaini. Qiraa nasema inna hadhaini na in hadhani. In hadhani, hakika hawa wamesema in hadhani, hakika hawa wawili, la sahirani, ni wachawi hawa, yuridani, wanataka naam, an yukhrijakum, kuwatoa nyinyi, min ardhikum, katika ardhi yenu hii, bisihrihima, kwa sababu ya uchawi wao waliokuwa nao, wayadhhaba bitariqatikumul muthla, na waondoke na watukufu wenu, waondoke na watukufu wenu wale watukufu wale wote wapondoke, waacheni nyinyi, waelekee kwa kubali wao watu wawili hawa. Naam. Waqalu, wakasema wachawi wale, lianfusihim, katika nafsi zao, katika nafsi zao wamesema, kila mmoja katika nafsi yao anasema in hadhani, ikosema inna hadhaini, hii ni li Abi Amri wa li ghairi, kiraa cha kwa Abi Amri na mwingineo, kiraa cha imeandikwa hapa, sio watu wanasinzia, sisi tunatia usingizi li Abi Amri wa li ghairi, na mwingine. Haya, pia kuna hadhani, yani in hadhani, wa huwa muwafiqun li lughati ma yati fi al-muthanna bil alif fi ahwali thalatha. Naam. Na pia in hadhani wa huwa muwafiqun, hii kusema in hadhani itakuwa imewafikiana li lughati man, kwa lugha ya wale ambao yati fi al-muthanna, anaeleta katika muthanna bil alif, kwa alif, kusema jaa zaidani, alifu ile ndio fa'il, mafahamu hapa. Basi in hadhani, basi ndio imekuja kwa sababu ya kwa ni musanna, kwa sababu ni pahala parafu. Na ukisema inna hadhaini, ndio hiyo kiraa ilikuwa mwanzo, pia nasema inna hadhaini, inna hadhaini. Haya, inna hadhaini li Abi Amri wa li ghairihi, kwa kiraa hiyo inna hadhaini, inna hadhaini. Kuna in hadhani, hii inasema huwa muwafiq lilughati Man yati fil muthanna bil alif, yule analeta katika muthanna kwamba alifu ndio alama rafu fi ahwali thalatha, katika hali zake tatu zile. Aya, la sahirani, hao kwamba ni wachawi wawili, yuridani, wanataka an yukhrijakum, kuwatoa nyinyi, min ardhikum, katika ardhi yenu, bisihrihima, kwa uchawi wao, wadhhaba, na waondoke, bitariqatikumul muthla. Almuthla muannath amthal bimaana ashraf, manake ay bi ashrafikum bimailihim ilayhima lighalabatihima, wapate kuondoka na watukufu wenu kwa sababu ya kupondoka kwao hao watukufu wao, ile hema kuwaelekea kuwakubali watu wawili hao. Kwa sababu gani? Lighalabatihima, kwa sababu ya kushinda. Watakuja kushinda hao, wakishinda watawateka hao wote, wanasema tu hawa wachawi wakubwa, itabidi sisi tuwakubali Nabii Musa na Nabii Harun alayhi salam. Basi wakaambizana sasa, kwa wanasema fajma'u kaidakum, kusanyeni kitimbi chenu. Fajma'u kaidakum ay min as-sihri bihamzati wasli. Hii fajma'u hamzatul wasli huwa haitaji ile i'rab kusema faajma'u, kwa sababu hii asili yake jamaa, hamza ilikuwa haipo. Kwa hivyo kichwa hamza hapa inakuwa ni hamzatul wasli, unaipita tu bila kuitia i'rab. Fajma'u kaidakum, kusanyeni basi kitimbi chenu, yani minasihri, kutokana na uchawi, bihamzati wasli, kwa hamza ya kuunganisha, ndio hiyo fajma'u. Hamza haitamkwi hiyo, sawa bwana. Fajma'u huwezi kusema faajma'u, sawa? Naam. Basi fajma'u, kusanyeni, minasihri, kutokana na uchawi, bihamzati wasli, kwa hamza ya wasli, wa fati mim, na mim na fataha, min jamaa, inatokana asili yake jamaa, ay lamma wa bihamzati lam lamma. Kwa nini mkuja lamma? Kwani kuna lamma huko? Lamma sio? Wa bihamzati qat wa kasri mim min ajma'a, wa bihamzati qat wa kasri mim min ajma'a ay ahkama. Lamma, hii lamma nakuja kushtukizia hapa, sijui kwa maana gani, tutakuja kuitazama baadaye, tukumbushane hii lamma. Haya, wa bihamzati qati, ni ukisoma kwa hamzati qati inatokana na ajma. Ukisema fa itakuwa fa ajmi'u, na itakuwa wa kasri mim, haitakuwa fajma'u, itakuwa fa ajmi'u. Unaweza kusoma hivi na hivi, kiraa yoyote unaweza kusema fajma'u kaidakum au faajmi'u kaidakum, sawa? Ndio ilivyo kwa kwenye msafu ajmu, unasema faajmi'u na kuna fajma'u. Qiraa inasoma kuna kunakubalika. Ndio maana huyu Jalalaini hii ndio sifa yake kwamba pahala pekee kuna qiraa anaashiria hivi hivi, na mengine hakamilishi vile viraa vyote. Kwenye hasha kataja zaidi viraa chungu mzima kupita namna kupita hapa. Basi wa bihamzati qat'i, hamzati qat'i maana asili yake kutoka mwanzo ajmaa yujmi'u ajmi' ijma'an, masdari yake. Kwa hivyo amri yake ni ajmi', inatokana na ajmaa fi madhi yake. Ndio hapa anasema bihamzati qat'i, na kwa kutumia hamzati qat'i asili yake ni hamza toka mwanzo kwenye fi'il ipo ajmaa yujmi'u ajmi' ijma'an. Aya, wa kasri mim min ajma, maana yake ahkama, hakimisheni, wekeni kwa uzuri, ndio ajmi'u. Nitakuja kwa maana nyingine ajmi'u, maana hakimisheni, wekeni kwa uzuri. Hii lamma yuko maana gani wallahi? Haya, hebu tazama vile vitabu vya lugha vile, chukue tazama. Thumma tu safa fajmi'u faajmi'u na fajma'u. Kwa hivyo hapa imeandikwa msafu faajmi'u, faajmi'u, basi hakimisheni, wekeni uzuri, kila mtu aweke kitu chake muhakam. Hakimisheni, wekeni kwa uzuri banaki kaidakum, ule uchawi wenu, kila mmoja uchawi wake auweke barabara. Akiingia kwenye mashindano hapa kuna tena kulegalega, umefahamu? Jipangeni, kama wachezaji wanataka kuingia uwanjani, kila mmoja anafanya Zoezi la kurukaruka kujionyesha kwamba ni mchangamfu, yuko tayari na mechi. Basi nao wanaambia jihakimisheni, jipangeni, maana uzuri. Fahamu eh? Unajua kutizama eh? Angalia lamma yenye shada. Haya. Wewe tazama kile kidogo. Tazama kile kidogo lamma. Ehe. Haya. Thumma atu safa, kisha njoni. Thumma atu safa, kisha hali yani maana halun ay musaffina mustafina, njoni hali kwenye ya safu, njoni hali kwenye kupiga safu, mjipange pamoja hivi. Mwenyezi Mungu tena suratu Safi anasema nini? Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Watu zamani pia vita wanapangana hivi, wanamkabili adui, wanakwenda kwa pamoja hivi. Sijui inakuwa vita hivi vipi, wanaweza kumeke imefasiriwa hii alifu hii haina alifu. Jamaahu wa dhamma, hii hapa hii haina alifu. Jamaahu hii lamma, jamaa maana yake lamma amekusanya. Hiyo lamma ilikuwa kwenye nini? Lamma amekusanya. Kuna lamma ya harufu ya jazmi, kuna lam na lamma na alam na alamma, harfu jawazim zile. Kwa hivyo lamma haitakuwa na alifu, maana yake amekusanya, inatokana na lamma amekusanya. Hiyo mwanzo kusema fajma'u inatokana na maana jamaa amekusanya. Na ya pili ajmi'u, maana yake inatokana na nini? Ni ahkama, maana yake inatokana na ajma'a, maana yake ahkama, amehakimisha kitu, ametia kwa uzuri, amejimakinisha nacho. Basi thumma atu safa, kisha njooni kwa hali wenye kupiga safu. Qad aflaha al-yawma man ista'la. Yote maneno yao wanasema wenyewe hao. Waqad aflaha, na hakika amefuzu, al-yawma, leo hii, man ista'la, yule aliyeshinda, ay ghalaba, aliyeshinda. Aliyeshinda leo amefaulu, leo atakuwa mkubwa. Na Firauni kishaambia, wamemuuliza, je, utatupa nini? Nini utatuandalia sisi tukushinda? Ambia nyewe basi mtakuwa watu wenye kukurubishwa kwangu. Amekurubishwa kwa Mungu. Kama mtu Mwenyezi Mungu aliposema hadithi kursi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya hatta binawafili hatta uhibba, hawachi mja wangu anajikurubisha kwangu mpaka nitampenda. Fa idha ahbabtu, nikimpenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi, mimi ndio utakuwa usikivu wake ambao yeye anasikilizia. Yani vipi husikii lolote wewe ila Mwenyezi Mungu anaridhia wewe kusikia neno kama lile. Wa basarahu alladhi yabsur bi, na jicho lake ambalo linaonea kwa jicho kama hilo. Hutotizama mambo ya maasi, utatizama kila ambalo Mungu anaridhia wewe utizame. Wa wajhahu allati yabtishu biha, na mkono wake ambao atakuwa ananyakulia kuchukua vitu. Hachukui kitu ila kitu kwa njia Mwenyezi Mungu anaridhia, achukue kitu kile Mwenyezi Mungu anapenda. Hatompiga mtu, hatochukua kitu kwa njia ya dhulma. Wayamshi wa rijlahu allati yamshi biha, na mguu wake ambao anaendea. Wa rijlahu, na mimi pia ndio nitakuwa mguu wake ambao anaendea. Kila kitu chake kitakuwa Mwenyezi Mungu yeye ndio amemwakilishia nacho yule mtu. Afanye kitu ila Mungu karidhia. Akisha akamwelezea kusema wa in sa'alani la utiyannahu, wallahi akiniomba wallahi nitampa. Wala in ista'adhani, na wallahi akijilinda kwangu, la uidhannahu, wallahi nitamlinda. Sasa Firauni alipoulizwa nao jamaa, je, umetuandalia nini? Tunasema nyewe mtakuwa watu wenye kukurubishwa kwangu. Takurubishwa kwa jambo gani? Mpotofu tu basi. Kwa hadafi na shetani kawaingia. Yeye mwenyewe kama ni shetani, na hao wote pia wamehadaiwa, wamekuwa kama nao mashaitani. Tayib, basi wakaona wanasema neno yao, faajmiu, hakimisheni, kaidakum, uchawi wenu, kaidakum maana kile uchawi wenu, thumma atu safa, kisha njoni hali ya kwenye kupiga safu. Waqad aflaha alyawma man ista'la, na hakika amefuzu leo hii yule aliyeshinda katika pambano hili. Qalu, wakasema sasa washajiandaa sasa kutani, wakaanza kumwambia Musa, qalu ya Musa, wakasema Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, Ima wewe anza kutupa fimbo yako hiyo, au tuwe sisi ndio wa mwanzo na kutupa sisi fimbo zetu zote. Nini ni hanjam hizo, wanatia mahanjam. Haya bwana, unamtia mahanja Musa. Basi naam, qalu, wakasema yani ikhtar, chagua, imma an tulqiya asaka, ima wewe utupe fimbo yako, ay awalan, mwanzo, wa imma an nakuna, ima tuwe sisi awala man alqa, ni wa mwanzo katika kutupa asahu, kutupa hiyo fimbo yake. Qala, akasema bal alqu, akamwambia bali tupeni nyinyi nione kishindo chenu. Fa alqau, wakatupa fimbo zile. Haya, thumma atu safa, na ile kusema kwanza faajma'u kaidakum au faajmi'u kaidakum, ay ijaluhu mujma'an, kikusanyeni kile kitimbi chenu cha uchawi kile, kifanyeni kiwe mkusanyiko kimoja, kifanya kitu kimoja, sio mmoja mmoja tu tu. Kitupa kamba nyote mnatupa kamba pale, kitupa fimbo nyote mnatupa fimbo. Kitu kwa mmoja kile kinawafikiana vile vituko vikitokea. Kazi kubwa ilikuwa si mchezo. Ndio anasema ay ijaluhu mujma'an bihaythu la yatakhallaf anhu wahidun minkum, kwa namna ambayo hatokhalifu katika kutupa au katika kufanya hicho uchawi wenu yoyote, katika mwende sambamba manake. Tayib, thumma tu safa ay li'annahu ahyabu fi suduri ra'ina, kisha mje hali ya kwanza kupiga safu, mkija hivi kwa safu hivi mtakuwa mnakuja kwa haiba na utisho. Hao jamaa bwana leo hapana, watamshinda Musa. Hivyo wanakuja maana watu wamejipanga, wanakuja kwa safu. Haya, qawlu imma an tunqiya an wa ma ba'da fi tawil masdar mansub bi fi'l mahdhuf qaddarahu al-mufassiru bi qawli ikhtar. Naam, imma manake an tulqiya, manake ikhtar an tulqiya, manake chagua mwenyewe kwamba wewe umetupa fimbo mwanzo. Qala bal au nahnu wa imma an nakuna awwala man alqa, au tuwe sisi awwala wa mwanzo man alqa, mwenye kutupa hiyo fimbo, haya asawa, mwenye kutupa hiyo fimbo yake mtu. Qala bal alqu, kwa sababu bali tupeni nyinyi. Maana nini? Liyadhhar alfarqu baina almu'jiza was-sihr, ili upate kudhihirika baina ya muujiza na uchawi. Tupeni nyinyi kwanza tuangalie kishindo chenu. Basi faidha hibaluhum, qala bal alqu, basi faidha hibaluhum, pindi Nabii Musa alayhi salam aone zile kamba zao, wa isiyuhum, na zile kamba zao, wa isiyuhum, na zile fimbo zao, yukhayalu ilayhi min sirihim annaha tas'a, inamdhanisha katika yeye, kumdhanisha yeye nani Nabii Musa kwamba nini, min sihrihim, kutokana na ule uchawi wao, annaha tas'a, kwamba zile fimbo zile kamba zinakwenda zinatembea kama nyoka. Namdhanisha akaona mbona kuna mambo yale wajani, unafahamu eh? Naam. Faidha hibaluhum, pinda one kamba zao, wa isiyuhum, na fimbo zao. Naam. Yukhayalu ilayhi, namdhanisha yeye sihirihim, min sihirihim, kutokana na uchawi wao, annaha min sihirihim, kutokana na ule uchawi wao, annaha, kwamba nini, hayatun, kwamba ni nyoka, tas'a, wanakwenda ala butuniha, nyoka vinavyotambaa na tumbo lake. Kaona zile fimbo na kamba zote zimegeuka kama nyoka, zimemdhanisha kwamba ni nyoka zinatembea, fimbo na zile kamba wote wamezitupa wakati mmoja. Sasa si masara, vitu viko uwanjani vinatembea, ukiambiwa tulia hapo, si nyoka huyo wala si chochote huwezi kubali, na anakuja usoni, utakwenda mbio tu eh? Na zile ni fimbo na kamba. Tayib, fa aujasa fi nafsihi khifa, fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Basi ahassa manake, fa aujasa manake ahassa, akahisi fi nafsihi, katika nafsi yake, khifatan Musa, ay kaisi nini? Khof, ay khafa min jihati anna sihirahum min jinsi mu'jizatihi, ameingiwa na hofu, anaona mbona huu uchawi wao huu umekuwa kama mfano wa muujiza wangu. An yaltabisa amruhu, kutatizika lile jambo lake, ala nasi, kwa watu, fala yu'minu bihi, ikawa tena watu hatuweza kuamini. Fimbo yake akitupa inageuka nyoka, Mbona na hao wametupa fimbo na kamba pia zimegeuka nyoka, si zimelingana naye akitupa igeuka nyoka, sitakuwa bwana chai bwana leo hapana, tutamjua nani gwiji hapa kweli hapa. Sasa kaingiwa na hofu, waona kwamba wale wametupa fimbo na kamba zimekuja kama sampuli ya fimbo yake, naye alipoambiwa itupe, alipoitupa fimbo yake imegeuka nyoka mkubwa, sio? Na zile zimegeuka nyoka, ona leo itakuwa kama tumelingana hapo. Watu watasema huenda akawaamini hawa wachawi, na kwa vile wako wengi na fimbo zao na kamba zao nyingi, huenda zikaleta kishindo kuliko yake moja. Haya, kaingiwa na hofu hiyo, na hiyo hofu hiyo ilimuingia nini? Kwamba hawa watu wasijakaamini, sio kwamba yeye kaingiwa na hofu labda atashindwa. Hawa watu wasijakaamini hawa, maana hawatomwamini yeye, fala yu'minu bi, kwamba wale watu wasija kumwamini yeye, kaingiwa na hofu hiyo. Tayib, qulna, Mwenyezi Mungu anasema tukasema, lahu, kumwambia Musa, la takhafu, usihofu, innaka antal a'la, hakika wewe, hakika yako, anta wewe, al-a'la alaihim, yani wewe ndio mtukufu juu yao, bilghalaba, kwa kushinda, wewe utashinda leo. Katupiwa, kaambiwa, semeshwa na Mwenyezi Mungu. Wa alqi ma fi yaminika, akaambiwa sasa nawe tupa hicho kitu kwa kuliani kwako, fimbo yake ikashika kuliani. Wa alqi ma fi yaminika, tupa kile kwa kuliani kwako. Wa hiya asahu, na ile kamba nini fimbo yake ile. Naam. Anasema ile kaulu yukhayalu ilayhi ay liannahum talawha bizabaqi, si kitu gani hicho? Wameizipaka zile fimbo zile na kamba zile, wamepaka ile kitu sio nini zabaki. Falamma ishtadda huru shamsi, jua lilipokuwa limekuwa jekundu, ule wekundu wa jua lile, jua umeutana wakati wa dhuha, sio? Jua limekuwa kali pale, itarabat, zimeanza kutikisika zile, wahtazat, na kutetema, kutikisika maana yake kutetemeka. Fatakhayyala annaha tataharrak, akaingiwa na dhana kwamba zile fimbo kamba zile zinatikisika, zinatembea kama nyoka kweli. Naam. Hii aliposema kwamba ay khafa min jihati anna sihrahum min jinsi mu'jizati an yaltabisa amruhu ala nasi fala yu'minu bihi, kaingiwa na hofu kutokana na njia ile kwamba ule uchawi wao ambao ni jinsi ya kama ni muujiza wake, fimbo alizozitupa na zile kamba zimeguka nyoka. Hofu yenyewe nini? An yaltabisa amruhu, kutatiza lile jambo lake, ala nasi, kwa watu, fala yu'minu bi, wasimwamini yeye. Hiyo ndio hofu iliyompata. Sasa chini huko Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi kasema hii bado niliyosoma sema, anasema jawabun amma yuqalu. Hii Jalaluddin al-Mahalli kaitoa hii jawabu inatokana na yale yanayosemwa. Kaifa hasala lahu al-khawfu ma ilmihi, vipi Nabii Musa kapatwa na hofu pamoja na kujua kwake, biannahu ala alhaqi, kwamba yeye Musa yuko juu haki, wala yasilu lahu suu minhum, wala hakimfiki yeye ubaya kutoka kwa hawa wachawi. Vipi tena kaingiwa na hofu hii? Kayataja shekhe huyu Jalaluddin Mahalli rahimahullah kwamba nini hii hofu iliyompata min jihati annasiram, kutokana na upande kwamba ule uchawi wao min jinsi muujizatihi, ni katika jinsi ya muujiza wake. Muujiza wake ile fimbo akitupa inageuka nyoka, na wale kamba zao na fimbo zao walipozitupa imegeuka nyoka. Sasa akaona vipi hofu iliyompata nini? An yaltabisa amruhu ala nas, kutatiza lile jambo la Nabii Musa kwa watu, fala yu'minu bi, wasimwamini. Kumbe naye wake tu nyoka na fimbo zao zimegeuka nyoka, maana kamba zao zimegeuka nyoka. Mchezo tena mkwaje na kawa ni mtume, kaogopa hivyo. Lakini sio kwamba hajijui kwamba yeye kwenye haki, anajua yeye kwenye haki na anajua yeye atashinda na anajua kwamba hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, hana wasiwasi hata kidogo, lakini kawa hofu yale Banu Israili. Tayib, Kulna, tukasema la lahu, kumwambia Musa, la takhaf, usiogope, innaka, hakika yako wewe, anta, wewe, alala, yani alaihim, wewe ndio utakayekuwa juu zaidi juu yao, bila ghalabati, kwa kushinda. Wa alqi ma fi yaminika wa hiya asau, tupa hicho kilikuwa kuliani kwako, talqaf ma sanau, kitameza yani yote waliofanya katika mambo yao chawi, kitameza. Naam, alipomwambia innaka anta al-ala fi isharatun, hapa katika maneno yao kuna ishara ila anna lahum uluwan wa ghalabatun, anna lahum uluwan wa ghalabatan binisbati lisairi nas. Hawa jamaa wachawi wao wana ule ulu utukufu na kushinda kwa mnasaba kwa baki ya watu wengine tu, kuwashinda, kuonesha kwamba wao ni wachawi. Fatma'annahu, hii kwangu nusra imeandikwa fatammanahu, lakini akasema chini huku kwamba ndio sawa, kadhaa fil usuli imeandikwa fatammanahu, lakini walaalla sawabu fatma'annahu, Mwenyezi Mungu akamtuliza mtume wake, fatma'annahu Allahu, Mwenyezi Mungu akamtuliza mtume wake Musa biumurin, kwa mambo la takhturu bibali, hajampitia mawazo katika moyo wake Nabii Musa. Mwenyezi Mungu akamtuliza Nabii Musa na utulivu, kaona mambo yameleta vituko kweli kweli wachawi, lakini Mwenyezi Mungu akamtuliza. Fa inna al-ibtilaa al-asa lihibalihim wa isiyihim, kwani kule kumeza ile fimbo ya Nabii Musa, kumeza zile kamba zao na fimbo zao, amrun, ni jambo lam yakhtur bibali Musa, hayakumpitia mawazo kabisa katika moyo wake Nabii Musa. Yeye mwenyewe kaona tu haya mambo makubwa. Nyoka wale wake baada ya kuitupa ile fimbo kaanguka nyoka, akawa sasa anazikimbilia mbio zile fimbo na zile kamba za wale ambazo nazo zimeguka nyoka, akimeza ile nyoka wa Nabii Musa ambaye anatokana na ile fimbo yake, akawa anameza tena kiharaka, pap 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 pap. Wachawi wakasema hapana, huu si uchawi huu, umefahamu eh? Na watu walikuwa uwanjani wakaona haya mambo makubwa leo haya. Talqaf ma sanau, ma ambua alqi ma fi yaminika, tupa kilichokuwa kwenye kwako. Talqaf ma sanau, kitameza kile alichokifanya, maana tabtali ukitameza. Naam, basi talqaf maana tabtali, kitameza ma sanau, kile alichofanya. Innama sanau kaidu sahir, hakika wao wametengeneza kitimbi cha mtu aliyekuwa mchawi. Ai jinsihi, jinsi maana jinsi ya ile uchawi. Wala yuflihu sahir, wala hawezi kufaulu, hawezi kuokoka, hawezi kufuzu asahiru mchawi, haithu ata, namna atakapokuja bisihiri na uchawi wake. Fa alqa Musa asahu, basi akatupa Nabii Musa alayhi salam fimbo yake. Fatalaqafat kulla ma sanau, kameza yote vile walichovifanya mambo yao ya uchawi yale. Haya, hapa nasema kuna viraa vya kusoma hapa tofauti tofauti. Ma sanau ay ikhtara, wale mambo walioyazua, mimma la haqiqata lahu, mambo yasiokuwa na hakika, yasiokuwa na ya usawa, ni uchawi tu walifanya, kini macho. Ay jinsuhu dafa min dhalika ma yuqalu lima lam yaqul wala yuflihu sahara, kwa nini kwamba hawafaulu wachawi, bisighati jam. Wa fihi isharatu ila anna al-kalama muwajjahu lilumum, fakanahu qala la yuflihu kullu sahiri sawaun kana min haulai au min ghairihim. Hii Qur'ani hii imekuja kwa miujiza. Hapa anasema innama sanau kaidu sahir wala yuflihu sahiru haithu ata, hawezi kufaulu mchawi yoyote namna atakapokuja na uchawi wake, hawezi kufaulu mchawi yoyote. Kama kuna wachawi wanakwanga, hawezi kufaulu uchawi wake. Uchawi upo, lakini mtu hatakiwi kuitakidi kwamba uchawi unaweza kumpata kumwathiri, na ukimpata kubatilisha uchawi, baadaye kubatilisha uchawi. Na vitabu tena ibtalu sihri, ibtalu sihri, ibtalu sihri, ziko tena aya zile za ndani ya Qur'ani. Hizi aya zinatumiwa kubatilisha mambo ya uchawi.
Haya, maanake haithu ata ay fi ay zamanin au makanin aqbala min, katika zama zozote au mahala popote amekuja kutokea kwenye zama hizo pale, kama mchawi hawezi kufaulu na uchawi wake. Fahamu kijiamini, ukisoma tu dua kutoka nyumbani, bismillahi alladhi la yadhuru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa samiul alim, akikudhuru kitu. Kitoka dua nyumbani kusema bismillahi amantu billahi ihtasamtu billahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata billah, akikudhuru kitu. Mpaka mashaitani atakumbabisha mtu, wakikutana naye njiani, mtu anasema ah, mwache, utajipata bure, kishajikinga kwa Mungu. Wanaambizana, mwachie, mtafute mwingine, huyu atatusumbua tu basi. Kwa bwana kutoka nyumbani, Allahumma inna a'udhu bika an adhilla au dhalla au ansilla au zalla au adhlima au dhlama au jahala au jahala alayya au ujhala ujhala au ajhala yuja au yujhala alayya. Hizi zote ni dua hizi, ukitoka kutoka nyumbani unasoma. Ukisoma basi umejikinga pakubwa, umejitia ndani ya hifadhi ya Mungu. Unaona maneno mepesi tu, lakini kwa vile imani zetu ndogo tunasoma vitu kama hivyo, alafu mtu anaviacha hapo havitumii au hataki vitumia, anatumia tu, anatoka taa juu kama kasema maneno mazito makubwa kwamba yeye ni kinga yake. Akitoka pia anaweza kupatwa na waka njiani, akwambia anapita kwenye njia, anasema njia hii haipitiki bwana, pita huko. Ushasoma dua nyumbani, mtu una wasiwasi yani, njia hii saizi kupitiki, bora mpite huko. Kupitiki kuna nini? Basi lakini ushasoma dua kwa kweli, umeziamini, umetakidi hii ni dua, nimejikinga kwa Mungu, basi una hofu. Taib, basi faulqiya saharatu sujadan qalu amanna birabbi Haruna wa Musa. Baada ya kutokea vituko hivyo, kuona kwamba fimbo zao na kamba zao walizozitupa uwanjani zigeuka nyoka, zikamezwa haraka sana na fimbo iliyotupwa na Nabii Musa alayhi salam, na yeye fimbo yake kugeuka nyoka pale pale wale wachawi wale, faulqiya saharatu sujadan ay kharru sajidina lillahi ta'ala, wamepomoka wote hali ya kuwa wenye kuanguka chini, wenye kusujudu. Kharru, wamepomoka chini, sajidina lillahi ta'ala, hali ya kuwa wenye kumsujudia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kataka uongoke hawa wachawi, Mwenyezi Mungu kataka hawa wachawi hawa waongoke, maana kataka kuidhihirisha haki mbele ya Firauni na hawa wachawi. Mwenyezi Mungu kaona hawa kwamba maneno yao toka nyuma, kama mtakusikia mbele huko, watamwambia Firauni kwamba umetendesha nguvu na nini. Kwa hivyo sio kwamba walikuwa wakifanya kwa wametendeshwa nguvu na Firauni. Kwa hivyo faulqiya saharatu sujadan, yani kharru sajidina lillahi, wakapomoka hali ya kuwa wenye kusujudu kumsujudia Mwenyezi Mungu. Qalu, wakasema amanna birabbi Haruna wa Musa. Kigongo cha kwanza wanamkera Firauni, tumemwamini sisi Mola wa Musa, Mola Haruni na Musa, tumemwamini sisi Mola wa Harun na Musa. Anasema faulqiya saharatu sujadan ay imana billahi, wamepomoka kusujudu hali ya kumwamini Mwenyezi Mungu, wa kufran bi Firauni, na kumkufuru kumkanusha Firauni. Wa hadha min gharibi qudratillah, ni katika mambo ya gharib ya uwezo wake Mwenyezi Mungu, haithu alqau hibalahum wa isiyahum lilkufri waljuhudi, kwa namna ambao jamaa wametupa fimbo zao na kamba zao kwa sababu ya kufuru, waljuhudi na kupinga. Thumma alqau ruusahum, kisha wao wakatupa vichwa vyao chini, baada saatin, baada muda mchache tu, lishukuri, kwa ajili ya kushukuru, wasujudi na kusujudu. Fama a'dhama alfarqu baina alilqa'aini, anasema sio si ukubulioje wa farqu baina kutupa kuwili, si ukubulioje katika kutupa kuwili. Mwanzo ametupa fimbo na kamba kwa ajili ya kufanya mambo yao uchawi, kufanya kufuru, kisha wakatupa vichwa vyao kwa muda mfupi tu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusujudu. Ni farku kubwa, muda mchache tu Mwenyezi Mungu akageuza watu. Umeona tena, kabla qila, pamesemwa lam yarfa'u ru'usahum, hawa jamaa baada ya kujitupa chini vichwa vyao kusujudu hawakuinua vichwa vyao. Lam yarfa'u ru'usahum min as-sujudi hatta ra'au al-jannata wan-nara, Wathawaba waliqaba, hawakuinua vichwa chini pale wakati wa kusujudu mpaka Mwenyezi Mungu kaonyesha pepo ile pale, moto ule pale, thawabu hizi hapa za imani ya mtu, mateso haya hapa ya kufuru za mtu. Live wameona eh? Hey, waraau manazilahum fil jannati, wakaona na mashukio yao, majumba yao watakayoshukia ndani ya pepo. Mwenyezi Mungu kawaonesha, inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Qur'ani hii ina miujiza kweli, na inatufundisha tukae makini na imani zetu hizi. Mtaanza kukufuru kama kucheza. Tazama, walikuwa maghafiri, ghafla Mwenyezi Mungu kageuza. Baada nini? Kuona ile haki, na Mwenyezi Mungu kataka kuongoa. Man yahdillahu fala mudilla la, anayetaka kumuongoa Mwenyezi Mungu hakuna kumpoteza. Wa man yudlilhu fala hadiya la, anayempoteza Mwenyezi Mungu hakuna kumuongoza. Kiwataki Mwenyezi Mungu tuongoke, haongoki, na anemtakia kuongoka ataongoka tu. Man yuridillahu an yahdiyahu yashrahu sadrahu lilislam, Mwenyezi Mungu anayemtaka mja wake kumuongoa ufungua kifua chake akatia Uislamu, na yule ambaye hamtaki yaj'al fi sadrihi dayikan haraja, yule ambaye hataki kumuongoza na tena kifua chake dhiki iliyokuwa nzito kabisa. Akitajua Uislamu anaona kama anatajua mauti, anatajua sijui kero gani, sijui hataki Mungu aongoke, sio? Hiyo ndiyo mipango ya Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kila siku tunaswali sisi swala tano, ihdina sirata almustaqim, tunamuomba maki atudumishe katika njia iliyonyoka. Kashatuongoa lakini atudumishe. Naam. Basi tumesema hivyo, hajainua vichwa vyao kutoka kwenye sijda mpaka wakaona pepo na moto na thawabu na mateso, na wakaona mashukio yao, nyumba gani wanashuka ndani ya pepo. Qalu, wakasema amanna birabbi Haruna wa Musa, tumemwamini sisi Mola wa Haruni na Musa. Tutakuja kuondokea hapo. Qalu, tutakuja kuondokea faulqiya saharatu sujadan, tutakuja kuondokea hapo. Faulqiya saharatu sujadan qalu amanna birabbi Musa wa Haruna. Tutakuja kuondokea hiyo aya 70 inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.